Sasa mwita Mheshimiwa Ngwasi Kamani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na mimi kwa kupata nafasi kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua kwamba mwaka 2006 bunge hili lilipitisha sheria ya Benki ya Tanzania ambayo chini ya kifungu cha 27 kifungu kidogo cha kwanza B inaipa mamlaka benki hii kudesign fedha kwa kuweka nembo na matirio mbalimbali. Lakini pia natambua mwaka 2021 nchi hii imepata rais wake wa kwanza mwanamke anayefanya kazi nzuri na anatambulika katika bara la Afrika na duniani kama rais madhubuti na wa mfano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua pia kwamba bunge la Marekani sasa liko katika utaratibu wa kupitisha sheria ambayo itawezesha Harriet Tubman, mwanamama mwanaharakati aliyefanya kazi kubwa kwenye vita dhidi ya utumwa, kuweka kwenye dola 20 kama kumbukumbu. Na natambua kwamba katika bara letu la Afrika nchi kama Nigeria, Malawi na Tunisia zimekwisha fanya hatua hizi na zimetambuliwa na Benki ya Dunia na IMF kama hii hatua katika uelekeo unaofaa. Je, serikali haioni sasa kwamba kuna haja ya kuweka kumbukumbu ya kudumu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka picha yake katika fedha za nchi hii?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ng'wani, mbunge vijana, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameonyesha kutambua kazi nzuri, mchango unaotolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuona kama je, serikali inaweza kuona umuhimu wa kutumia picha yake kwenye fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, uwekaji wa picha ya viongozi mbalimbali ni maamuzi ambayo huko nyuma tulitoa kwa lengo la kukumbuka mchango wa viongozi hawa kwenye taifa hili, na hasa picha ambazo zinatumika sasa za baba wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia na Mheshimiwa Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar, rais wa kwanza wa Zanzibar, ili kutambua tu mchango wao walioutoa katika taifa hili, na kwa hiyo picha zao zitumika kama sehemu ya kumbukumbu zao. Lakini pia tunazo aina ya fedha, noti na hizi sarafu ambazo pia tunatumia kuweka alama za wanyama wetu. Hii ilikuwa ni kuenzi tunu ya taifa na pia kuboresha hamasa kwenye utalii. Sasa maamuzi ya kuweka picha kwenye noti mara nyingi yanafanywa na maamuzi ya kiongozi mwenyewe pamoja kwa kushirikiana na Benki Kuu. Sasa kwa kuwa umeleta hili na sisi tunatambua kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mchango mkubwa kwenye taifa hili, niseme tu tunapokea ushauri wako na litaingia serikalini, litajadiliwa pale ambako watafanya maamuzi kwa kushauriana na Benki Kuu, taarifa zitatolewa rasmi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.